Asifiwe. Mtazamaji na msikilizaji mpendwa, nina furaha tele asubuhi ya leo kuweza kupata fursa ya kuzungumza nawe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tulilala usiku tukiwa hatuna msaada wala kumbukumbu, lakini asubuhi ya leo tena tumejikuta tumeamka. Ni neema na baraka za Bwana. Leo tunaanza mtiririko wa kuangalia kisa maarufu sana katika Agano Jipya. Hiki ni kisa cha rafiki yetu aitwaye Batimayo. Kisa hiki kinaeleza habari za pekee ambazo naamini kabisa leo tunapoianza siku kitatutia moyo na kutufanya tusonge mbele vema na kutupatia dira na mwelekeo sisi kama binadamu, lakini pia sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Kabla tujaanza somo letu, ni kualike nenda pamoja nami katika sala tukimwalika Bwana katika wasaa huu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa sababu unatupenda. Wewe ni Mungu ambaye pendo lako halipimiki. Daima tumeuona ukuu wako katika maisha yetu. Hata leo umetuamsha salama kwa sababu na makusudi na maisha yetu. Baba, tunapoenda kuangalia neno lako asubuhi ya leo na kualika, fungua mioyo yetu, uwepo wako ukatamalaki, kile ambacho unataka tukisikie kikapenye pasipo kizingiti chochote, na hatimaye tukafanyike watu bora zaidi ya ilivyokuwa jana. Asante kwa sababu Bwana waenda kuwa pamoja nasi, kwa sababu tumekuomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Mtazamaji na msikilizaji, katika familia anapozaliwa mtoto inakuwa ni jambo la furaha. Utaona ndugu na jamaa wanakuja nyumbani wakileta pongezi zao. Utaona watu wengine wanakuja na zawadi kuja kumpatia mama aliyejifungua pamoja na familia kwa ujumla. Mtoto anapozaliwa ni jambo la furaha, na kwa kweli familia inafurahia, jamii inafurahia, na kila mmoja anafurahi ya kwamba mtoto amezaliwa. Kisa kinaelezwa katika maandiko matakatifu. Miaka mingi iliyopita aliwahi kuzaliwa mtoto katika familia. Mtoto yule anapozaliwa, hali haikuwa kama ambavyo tumezoea. Mtoto huyu alizaliwa akiwa na upungufu katika mwili wake. Mtoto huyu alizaliwa akiwa kipofu. Na katika jamii ya wakati ule, mtoto anapozaliwa katika hali ya namna hii ilichukuliwa ni kwamba pengine kuna laana ambayo familia inatembea nayo. Pengine waliamini mzazi mmoja ama wazazi wote wawili walifanya dhambi na hivyo kusababisha mtoto apate madhara yale. Mtoto huyu alizaliwa akiwa na upofu. Mtoto anapozaliwa, ukisoma maandiko matakatifu tutaona hapo baadaye, hata jina lake halitajwi. Ile furaha ambayo tumeizoea haikuwepo. Vile vicheko na tabasamu na zawadi ambazo watu huzileta hazikuonekana katika familia hii, kwa sababu tu mtoto amezaliwa na mapungufu. Na hata wanajamii wanaulizana, wanasema ni yupi kati yao aliyetenda dhambi? Je, ni baba wa mtoto ama ni mama wa mtoto? Furaha haipo, badala yake imekuja taharuki, imekuja hofu, imekuja simanzi, kwa sababu mtoto aliyezaliwa anachukuliwa kama alama ya laana. Mtoto aliyezaliwa anachukuliwa kama alama ya fedheha. Mtoto huyu amezaliwa na tabu inaingia katika familia ile. Mtazamaji na msikilizaji, Mungu wetu anatupenda. Miongoni mwetu ni yupi asiye na madhaifu? Tuna madhaifu ya kimwili, tuna madhaifu ya kiroho. Pamoja na madhaifu tulio nayo, haachi kuwa baba yetu. Na Mungu sio kwamba ni baba yetu tu, anajitangaza kwamba yeye ni baba yetu. Anajitangaza yeye ni baba wa sisi watoto ambao tumejaa madhaifu ya kila aina. Hapa ndiyo tofauti ya Mungu na mwanadamu inakuja. Mwanadamu hujitenga na madhaifu, lakini sisi wanadamu pamoja na madhaifu tulionayo, Mungu amechagua kujihusisha pamoja nasi. Ellen White anaandika, anasema vile ambavyo Mungu anahangaika na mwanadamu hata malaika hawaelewi. Tangu anguko Edeni, Yesu anashuka msalabani, mambo mengi yanatokea kwa sababu ya kiumbe mdogo, kiumbe dhaifu ambaye Mungu alimfinyanga kwa mkono wake. Bwana anajitaabisha kwa mambo mengi kwa sababu ya binadamu, kiumbe dhaifu. Hivi ndivyo ambavyo tofauti inakuja. Jamii ambapo mtoto alizaliwa walikuwa wanajitenga naye, wanajaribu kujidisassociate naye kwa sababu mtoto yule alikuwa na madhaifu. Labda unajiuliza ni mtoto gani ambaye tunasema habari zake asubuhi ya leo? Nikualike msikilizaji na mtazamaji, nenda pamoja nami kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 10 na fungu la 46. Kitabu cha Marko sura ya 10 na lile fungu la 46, maandiko matakatifu yanasema, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Msikilizaji na mtazamaji, neno linasema ya kwamba Yesu alikuwa ametoka mahali anatembea, na Biblia inasema hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko. Yesu alikuwa na msafara mkubwa, watu wengi wameambatana pamoja naye. Anasema hatimaye Yesu alifika mahali paitwapo Yeriko. Yesu hayuko peke yake, yuko yeye pamoja na wanafunzi wake. Anasema pia alikuwa ameambatana na mkutano mkubwa. Bartimayo mwana wa Timayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Msikilizaji na mtazamaji, hapa tunamuona Bartimayo anatambuliwa kama mwombaji kipofu. Tumeona kwamba alizaliwa na upofu ule. Bartimayo hakufanya baya lolote ili astahili kupata upofu ule. Anapozaliwa anajipata ni kipofu. Na unajua yako mengi ambayo yanatupata maishani kwa sababu tu yametupata. Sio kweli kwamba kila unalopitia umelisababisha. Yako mambo mengi mabaya ambayo unayapitia, ambayo ninayapitia, sikusababisha lolote niwe nayo hayo, lakini kwa sababu tunaishi kwenye dunia ya dhambi, tunajikuta tumezungukwa na mambo mengi yasiyofaa. Bartimayo amejikuta amezaliwa na upofu. Watu wakawa wanamwangalia Bartimayo na wakadhani kwamba pengine mzazi wake alifanya dhambi. Hapana, Bartimayo amezaliwa kipofu kwa sababu tunaishi katika dunia yenye dhambi. Hakuna utambulisho mwingine ambao mtoto huyu ama mtu huyu anatambulishwa nao zaidi ya yule mwombaji kipofu. Upofu unakuwa ni utambulisho wake, upofu unakuwa ni identity yake. Ni jambo la kusikitisha kiasi gani ya kwamba mtu huyu hatambuliwi kwa uraia wake, hatambuliwi kwa uhusika wake, mtu huyu hatambuliwi kwa sifa yoyote ile, anatambuliwa kwa upofu wake. Anapotajwa anatajwa yule mwombaji kipofu. Mtazamaji na msikilizaji, kana kwamba hiyo haitoshi, ukisoma maandiko utaona ya kwamba mtoto huyu ama mtu huyu hata jina analotambulishwa nalo si la kwake. Anaposema Bartimayo, maana yake mtoto wa Timayo. Kumbe Timayo ni baba yake mtoto huyu, na anaitwa Bartimayo, anaitwa mtoto wa Timayo. Sasa ni nani yeye? Anaishiwa kutajwa kama mtoto wa Timayo, hatajwi, ni kana kwamba yeye hayupo. Kuna mtu yuko hapa, lakini hata jina lake halitajwi, linatajwa jina la baba yake. Hii yote ni kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao. Anaitwa mtoto wa Timayo. Mtoto wa Timayo jina lake ni nani? Anaishia kutambuliwa kama mtoto wa Timayo. Haya yote ni kwa sababu ya upungufu aliyokuwa nao mtoto huyu, kwa sababu ya kuonekana kwake kuwa hana thamani, hata uwepo wake haukuwa na thamani. Katika lugha ya asili ya Biblia, jina hili Bartimayo linamaanisha mchafu, mtoto wa Timayo ambaye hata jina lake halitajwi. Msikilizaji, fungu la ambalo tumesoma kitabu hiki cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 46, tumeona anaeleza kwamba Anasema kwamba Bartimayo mwombaji kipofu aliketi kando ya barabara akiomba kila siku. Hana uono, hawezi kuona, hawezi kufanya kazi nyingine. Kazi ambayo Bartimayo anaweza kuifanya ni kuketi kando ya njia, na neno la Bwana linasema alikuwa anaketi kando ya njia akiomba kila siku. Mtazamaji na msikilizaji, natamani nikuulize asubuhi ya leo, je, wewe na mimi tumebeba utambulisho gani? Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa na utambulisho mmoja, mwombaji kipofu. Umebeba utambulisho gani? Na unajua upofu wa Bartimayo, Bartimayo mwenyewe hausiki nao, alijipata amekuwa kipofu. Unatambuliwa namna gani? Je, utambulisho ulionao umekuwa na sehemu katika kufanya utambuliwe hivyo, bila kujali umechangia ama hujachangia, watu wanakutambua namna gani? Bartimayo utambulisho wake ulikuwa ni yule mwombaji kipofu. Natamani asubuhi ya leo jiulize, wanakutambua kwa jina gani? Wanakutambuaje pale wanapokuona? Msikilizaji na mtazamaji, je, tumebambikizwa utambulisho uliojaa kushindwa na hali ya uduni wa maisha? Labda maisha unayopitia ama maradhi unayougua ama kuna jambo fulani baya ambalo unapitia kiasi kwamba jamii imekutambua kwa tatizo ulilo nalo. Bartimayo alitambuliwa kama mwombaji kipofu. Natamani nikuulize swali asubuhi ya leo, je, umejaribu kuondoa utambulisho huo bila mafanikio? Labda umehangaika kujaribu kuondoa utambulisho huo na hujaona mafanikio yoyote. Mtazamaji na msikilizaji, je, unatambulishwa kwa mapito unayopitia? Je, unatambulishwa kwa utambulisho gani? Kwa umasikini na hali yako ya kuomba kusaidiwa kila mara? Je, umeseviwa namna gani kwenye simu za watu? Kuna mtu ambaye utakapoona jinsi alivyokusevu kwenye simu yake utaweza kutamani hata ardhi ipasuke uingie ndani yake. Umeseviwa kwa jina gani? Wanakutambua kwa jina gani? Kuna mtu ambaye thamani yake haipo tena, labda ni kwa sababu ya bonde ambalo umetumbukia ndani yake, labda ni kwa sababu ya hali duni ulionayo. Kuna mtu asubuhi ya leo najua yuko mahali anasikiliza na anasema kwamba thamani yangu haipo, labda hata kwenye vikao vya familia, aidha uwepo ama usiwepo, vikao vya familia vinakaa, lakini kuna mtu ambaye kama hajafika kikao hakianzi. Mtazamaji na msikilizaji, utambulisho wako ni nini? Mtu huyu kwenye kitabu cha Marko anatambuliwa kama mwombaji kipofu, anatambuliwa kama mwombaji kipofu. Wanapomwangalia Bartimayo hawaoni kitu kingine, wanamuona mwombaji kipofu. Wanakutambua kwa jina gani? Natamani asubuhi ya leo uweze kujiuliza pamoja nami swali hilo. Msikilizaji na mtazamaji, watu wengi tu vipofu na hata hatujijui kama sisi ni vipofu, na upofu tulionao unatukosesha mengi. Wengi wetu tu wanyonge, tuna mashaka. Wengi wetu ni masikini, vipofu, na Ufunuo anasema tu uchi. Cha kusikitisha ni kwamba hatujitambui. Jambo la msingi, nisikilize kwa makini msikilizaji na mtazamaji, jambo la msingi ni kwamba kila mmoja wetu katika siku ya leo tusijielekeze katika kulemewa na upofu tulio nao. Natamani usijielekeze katika mashaka ulio nayo. Natamani usijielekeze katika dilema, katika njia panda ulizo nazo. Zipo. Asubuhi ya leo natamani tupeleke uelekeo wetu upande mwingine. Unajua, unapozama katika shida unazopitia, unapozifikiri muda mrefu, unapotumia muda mwingi kuwaeleza wengine kuhusiana na shida ulizo nazo, unapotumia muda mwingi kuziwaza, unazipatia nguvu, unazipatia maisha. Asubuhi ya leo natamani tuondoe mawazo yetu kutoka kwenye upofu tulionao, tupeleke mawazo yetu kwa yule ambaye ni mkubwa kuliko upofu. Yesu anapopita katika njia ile, Neno la Bwana linasema Batimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando ya njia. Tafsiri yake ni kwamba siku ile Batimayo anakutana na Kristo. Natamani asubuhi ya leo katika hali ya upofu tulio nao tukakutane na Kristo. Kama tutakutana na Kristo, upofu wetu kwa Kristo ni kitu gani? Wakati tukiendelea na somo hili, natamani ujiulize msikilizaji na mtazamaji, upofu wako ni nini? Batimayo ameketi kando ya njia na Yesu anapita katika njia ile. Natamani upeleke mawazo yako kwa Yesu ambaye yeye ni mkubwa kuliko upofu ambao unaupitia katika maisha yako. Napendekeza kwako asubuhi ya leo, mruhusu Roho auchunguze na kuuchambua moyo wako, na muulize Yesu pamoja nami asubuhi hii. Je, una ugonjwa unaokusumbua? Pengine huo ni upofu ulio nao. Una maradhi gani ambayo yanausumbua moyo wako? Je, huna amani? Huna amani moyoni? Je, mawazo yako hayawazii yaliyo mema siku zote? Unawaza mabaya? Huo ni upofu. Natamani asubuhi ya leo tuusalimishe mbele za Bwana. Mtazamaji na msikilizaji, je, una madeni na hali ngumu kiuchumi inayokutingisha na kukukosesha uhakika na utulivu? Kila unapokaa na kuwaza, moyo wako hauna amani, madeni yamekuzunguka. Hata kuna baadhi ya simu zikipigwa hupokei, namba ngeni zikiita kwenye simu yako unaishia kuziangalia, unasema pengine ni yule anayenidai fedha zake. Unadaiwa kwenye kila mahali, benki inakudai, kikoba kinakudai, kila mahali umekopa na unanuka madeni, hata unashindwa kujua utasonga mbele namna gani. Pengine hata mwenye nyumba anakudai kodi ya nyumba. Huo ni upofu. Natamani asubuhi ya leo tunaposema na Bwana umpelekee upofu ulio nao. Msikilizaji na mtazamaji, amani yako kwa Mungu imepungua au haipo kabisa? Unaposikia habari za Mungu, je, moyo wako unapata amani? Ama ukisikia habari za Mungu hatia inajaa katika moyo wako na unakosa ujasiri wa kusimama, labda dhambi imeyajaza maisha yako. Huo ni upofu. Asubuhi ya leo natamani tunapomwendea Bwana kwa maombi, mpelekee upofu ulio nao. Msikilizaji na mtazamaji, je, ndoa yako inayumba na hakuna upendo na amani tena? Natamani ukumbuke miaka ile mlipooana, miaka ile ambapo maisha yalikuwa yanaanza. Je, upendo wenu umeendelea kudumu katika familia? Ama ni vile tu unasema nitafanyaje, huyu ni mzazi mwenzangu? Je, familia yako ina upendo? Je, mnathaminiana? Je, bado pendo la mwanzo lipo baina yenu ninyi wanandoa? Kama pendo liliondoka na mnaishi kusogeza siku, kuna wanandoa wanaishi wanasema acha tulee watoto. Ndoa kusudi lake ni zaidi ya kulea watoto. Ndoa kusudi lake ni watu wawili kupendana na kuoneshana ule upendo. Je, ndoa yako imeendelea kuwa mbingu ndogo ama imekuwa ni mahali pa machafuko na ugomvi? Upofu. Asubuhi ya leo tumpelekee Bwana upofu wa kila namna. Msikilizaji na mtazamaji, je, hujui sehemu yako katika maisha ama hujui sehemu yako katika kanisa? Upofu. Je, una hofu isiyo na sababu? Kuna mtu ana hofu tu, hata hakuna sababu ya msingi, lakini akiamka asubuhi amejaa hofu. Anapotoka kwenda mahali amejaa hofu. Kujiamini hakupo ndani ya moyo wake. Huo nao ni upofu. Asubuhi ya leo natamani Bwana akatutendee, twaenda kumuomba aingilie kati katika kila upofu tulio nao. Msikilizaji na mtazamaji, je, unachekwa kwa sababu ya hali yako ya kuumizwa na hata hujui la kufanya? Je, umekuwa mtumwa wa tamaa ya mitindo ya maisha? Kuna mtu yeye amekuwa mtumwa wa tamaa za mitindo ya maisha. Unajua huwezi kuipata dunia yote. Kuna ambavyo utavipata, kuna ambavyo hutavipata. Na kama kuna ambavyo hutavipata ni sawa, maisha yanaendelea mbele. Kuna mtu asubuhi ya leo amekaa mahali amekuwa mtumwa wa mitindo ya maisha. Kama kimetoka kile na hajakipata, moyo wake unaingia simanzi kwa sababu ya utumwa wa mitindo ya maisha ambao umempata. Huo nao ni upofu. Bwana atutetee asubuhi ya leo. Je, umekuwa na uraibu ama addiction ya aina yoyote ile. Kuna mtu ambaye hawezi kuishi bila kutumia kitu fulani. Maisha yake yanakosa ladha, maisha yake yanakosa amani. Na mara nyingi vitu ambavyo vinatuletea uraibu ni vitu ambavyo vinapingana na neno la Mungu. Una uraibu gani katika maisha yako? Una addiction gani katika maisha yako? Mara nyingi tumezoea ukitamka uraibu, watu wengi wanapeleka mawazo yao kwenye madawa ya kulevya. Yes, madawa ya kulevya humfanya mtu kuwa mraibu, lakini kuna waraibu wengi zaidi ya waraibu wa madawa ya kulevya. Uraibu maana yake ni hali ya kushindwa kuchagua. Unasukumwa kufanya unachokifanya kwa sababu akili yako umeiprogram namna hiyo kiasi kwamba bila kufanya hicho ama bila kutumia hicho unaona ni kana kwamba umepungua. Una uraibu gani katika maisha yako leo? Kuna waraibu wa madawa ya kulevya, kuna waraibu wa pombe, kuna waraibu hata wa mitandao ya kijamii. Unajua kwamba unaweza kuishi hata bila kujiengage kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Muda wako mwingi unautumia kwenye mitandao ya kijamii, na hata si kwamba unatumia kuzalisha, kwamba unapotumia unapata fedha, unatumia tu kwa ajili ya starehe. Huo nao ni uraibu, huo nao ni upofu. Muda si mwingi, siku ina masaa 24. Unapotumia masaa 5 ama masaa 6 katika masaa 24 ukiwa tu kwenye kioo cha simu yako, hamna kitu unafanya, huo nao ni upofu, huo nao ni uraibu. Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa kipofu. Na asubuhi ya leo ninapoendelea kusema katika somo hili, natamani ujichunguze na utambue upofu ulio nao. Kuna mtu mwingine amekuwa na hasira ambazo anashindwa kuzidhibiti, huo nao ni upofu. Asubuhi ya leo natamani ujichunguze. Tumemwona Bartimayo, yeye upofu wake ulikuwa katika mwili wake. Wengi tu vipofu, na upofu wetu upo katika akili zetu, upofu wetu upo katika mioyo yetu. Asubuhi ile ama siku ile Yesu anapopita anakutana na Bartimayo, na anapokutana na Bartimayo, Bartimayo anajitambua kwamba ni kipofu. Msikilizaji na mtazamaji, je, kuna nguvu zinasimama kuna nguvu zinasimama kinyume chako? Kila unachokifanya kuna nguvu ambayo inasimama kinyume chako. Huo nao ni upofu. Je, unahisi kila mtu ni wa kulaumiwa isipokuwa wewe tu? Kuna mtu yeye ni Mr. Right, kila mtu ni wa kumlaumu, yeye peke yake ndiye mtu sahihi. Hakuna mtu wa namna hiyo. Watu wote hawawezi kuwa wabaya. Wako watu wabaya, lakini watu wote hawawezi kuwa wabaya. Ikiwa unajikuta kwamba wewe watu wote ni wa kuwalaumu isipokuwa wewe peke yako, huo nao ni upofu. Natamani asubuhi ya leo tumwendee Bwana tukamweleze ya kwamba tumekuwa vipofu katika eneo hilo. Msikilizaji na mtazamaji, natamani nikuulize swali hili kwa upole na unyenyekevu mwingi. Je, umefikia chini mwisho wa ukomo wako kihisia, kiroho na katika mahusiano? Umefika chini kabisa, na labda pengine hata umekata tamaa, huoni mwelekeo, huoni matumaini ya kusonga mbele. Huo ni upofu. Msikilizaji, yote niliyoyataja hapa na hata yale ambayo sijayataja, ndugu na dada, ni upofu. Tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa upofu. Ukigeuka kushoto unaona upofu, ukiangalia kulia unaona upofu. Ni upofu na upofu na upofu na upofu kila kona. Upofu umekuwa sehemu ya maisha yetu, na hata mara nyingine tunaupokea kama ndiyo maisha tuliyoletwa kuyaishi. Naomba nikutamkie asubuhi ya leo, kuna kitu bora zaidi ya hicho unachokiishi ambacho Mungu alikusudia uweze kukiishi. Unaweza kuwa bora zaidi ya hivyo. Nikwambie, bado hujaishi katika kiwango ambacho Bwana anatamani uweze kukiishi. Upofu kila kona, upofu kila kona. Msikilizaji na mtazamaji, upofu unatusahaulisha ya kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Maandiko hayasemi Mungu ni Mungu mwenye uwezo.
Maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye uweza. Mwenye uweza ni mmoja tu, ni Mungu. Upofu unafanya tusahau ya kwamba Mungu wetu ana uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, ni mfalme, na kwamba sisi tu wana na binti zake na tuna thamani ya damu ya Yesu, damu ambayo ilitununua pale msalabani. Asubuhi ya leo, msikilizaji na mtazamaji, baada ya kuwa umejiuliza na ukatambua upofu wako, tunapoianza siku ya leo, tumpelekee Bwana upofu wetu. Angalia kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza, maandiko matakatifu yanasema, je, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, pamoja na madhaifu ulionayo, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Baba wa mbinguni, na Baba wa mbinguni ana makusudi kwa ajili yako. Asubuhi ya leo natamani ufungue moyo wako, mweleze Bwana upofu ulio nao, na Mungu wetu mwema akashughulike na upofu wako. Batimayo alikuwa kipofu wa macho ya nyama, ameketi kando ya njia. Wewe na mimi tu vipofu katika eneo moja ama eneo jingine la maisha. Asubuhi ya leo ungana nami katika maombi haya. Bwana atufungue kila aina ya upofu utoke katika maisha yetu. Tusiwe watu ambao ni alama ya laana, tukawe watu ambao ni alama ya baraka, furaha na amani katika jamii. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda, mfalme wa amani. Asubuhi ya leo tumejichunguza, asubuhi ya leo tumejitathmini, na Bwana tumeona ya kwamba sisi tu vipofu. Batimayo alikuwa kipofu wa macho ya nyama. Yesu, tulio wengi tu vipofu katika mioyo yetu. Bwana, upofu umetuzunguka. Angalia mama yule asubuhi ya leo anataja upofu alio nao. Mwangalie yule baba, yule kijana na yule binti, anataja upofu alio nao. Ni upofu na upofu kila mahali. Yesu, wakati fulani hata majina yetu yamesahaulika. Tunatambuliwa kwa upofu tulio nao, tunatambuliwa kwa madhaifu tulio nayo. Mfalme wa amani, asubuhi ya leo tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi, tutetee Bwana, itoshe. Tumedharaulika vya kutosha, tumeitwa majina vya kutosha. Leo tunakuomba Mungu wetu, tutendee wema. Ikiwa kuna mahali ambapo tulizembea, Bwana tusamee. Labda upofu tulio nao tulijisababishia, Yesu tusamee. Hata Samsoni alipokuasi Mungu wetu, hata akachukuliwa mateka na Wafilisti, alipokuwa amefungwa minyororo kwenye jengo lile, alipokuomba ulimrejeshea nguvu. Samsoni alikuwa kipofu, na upofu wake ulikuwa ni upofu wa kujisababishia, kwa sababu aliasi sheria yako. Bwana, pengine hata nasi tuliasi sheria yako, ndiyo sababu tunapitia mambo ambayo tunayapitia. Wewe ni Mungu uliyejaa rehema, umejitangaza hivyo. Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba rehema yako, tusamee upofu tulio nao. Labda ni upofu wa Samsoni au ni upofu wa Batimayo, tumezaliwa tumejikuta nao. Upofu wa aina yoyote ile, Yesu, asubuhi ya leo shughulika nao, uondoe, tupatie kukutumaini wewe, tupatie mianzo mipya, ikafike mwisho kudharauliwa ambako tumekuwa tukikupitia. Kila kibaya katika maisha yetu, kila alama mbaya, Yesu, asubuhi ya leo ikomeshe. Wewe ni Bwana muweza, wewe ni Mungu ambaye wote wanaokukimbilia unawapa kushinda. Tupatie kushinda asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umesikia, na asante Baba kwa sababu kwa imani umekwisha tujibu ombi letu. Tunaomba tukiamini kupitia jina lenye nguvu, uweza na mamlaka, jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.